Wangu, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni. Ninawasalimu wote wa Tanzania, wa East Africa, wa Central Africa. Karibuni sana Swahili speakers wote. Sisi sote tunaozungumza Kiswahili, channel hii ni muhimu sana kwetu. Kabla sijakwenda mbali na sijapoteza muda, nikukaribishe sana upate kusubscribe, kuandika maoni yako, kama una swali, kama una maoni yoyote andika hapo chini kwenye comment section, na pia usiache kulike. Karibu sana. Tuanze somo letu moja kwa moja. Nomino. Somo la leo linahusu nomino. Nomino, neno lisikuchanganye sana. Kama unakumbuka shule ya msingi kwenye Kiswahili, nomino inamaanisha majina, majina ya vitu mbali mbali kwenye dunia yetu hii. Kila kitu tunachokiona kina jina lake. Sasa kwa Kiingereza tunaita nouns. Kwa hiyo katika lugha yetu tunasema lugha ya Kiswahili nomino ni jina. Majina yapo ya aina kuu tatu. Yaani tuna watu, vitu, wanyama, hivyo ni aina kuu tatu. Lakini pia kuna sehemu na kuna majina ya hisia, hisia kama vile upendo, furaha, hasira na kadhalika. Kwa hiyo ni vikubwa sana tunasema watu, mahali na vitu. Lakini kwa ujumla wake viko vitano, hata vingine vingi ambavyo unavifahamu, lakini hivyo ndo vinavyojulikana: watu, vitu, wanyama, mahali au sehemu na hisia. Kila lugha ina majina yake ya vitu mbalimbali. Kwa mfano mahali, kwa mfano mahali kama sokoni au soko. Kwa Kiswahili tunaita soko, Kiingereza tunaita market na Kifaransa tunaita au marché. Unaona lugha mbalimbali hizo, kila lugha ina jina lake kwa kitu kile kile. Na kwa mfano Kibantu tunaita kwisoko. Sijui kwenye lugha yako wewe, lakini ya kwangu mimi tunaita kwisoko. Kitu kama keki kwa Kiswahili, Kiingereza ni cake na Wafaransa wanaita gâteau, c'est un gâteau. Naona mambo hayo. Kwa hiyo tunaongelea majina. Neno nomino isikuchanganye, tunaongelea majina ya vitu mbalimbali. Sawa jamani? Kwenye Kiingereza lugha yetu tunaojifunza. Noun, nomino tunaita noun kama nilivyokuambia hapo awali. Noun ni neno linalowakilisha majina ya watu, vitu, mahali, sehemu na pia tumesema hata hisia, wanyama na kadhalika na kadhalika. Noun ni sehemu muhimu sana ya sentensi, ndio maana tunajifunza. Hii ndio sababu kubwa ya kujifunza noun, kwa sababu kila sentensi ya Kiingereza inaweza kuwa na noun moja ama zaidi, hata mbili, tatu, nne na kadhalika. Hivyo tunapaswa kujua noun nyingi za kutosha ili kuwa huru kutengeneza sentensi nzuri za Kiingereza. Tunazijuaje noun hizi? Kwa kujifunza kama hivi, kusoma vitabu, kusikiliza habari na kadhalika. Sasa mifano ya noun. Mifano ya noun kwa mfano watu. Jina la mtu ni noun, mfano Amina, Peter, kazi mbalimbali za watu, kwa mfano a cook, mpishi, a child, mtoto, a policeman, polisi, a director, mkurugenzi, a worker, mfanyakazi, a singer, mwimbaji, footballer, mcheza mpira, fisherman, mvuvi, lawyer, mwanasheria, a nurse, nesi, an advisor, mshauri, a guard, mlinzi na kadhalika na kadhalika. Hizo ni aina za noun au nomino kwa upande wa watu. Hebu tuone sasa upande wa vitu. Vitu kama vile moon, mwezi, the sun, jua, phone, simu, spoon, kijiko, watermelon, tikiti, bottle, chupa, flower, ua, sugar, sukari, salt, chumvi, team, timu, timu kama ya mpira, a mountain, mlima, knife, kisu, food, chakula, milk, maziwa na vinginevyo vingi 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 vingi. Somo linalofuata nitafundisha, usikose kabisa, nitafundisha matumizi ya a. Kwa nini hizi noun tunaweka a na nyingine tunaweka the, na nyingine tunaona tunaweka an. Okay, kwa mfano an advisor. Hizo ni muhimu sana, tunaita article kwa Kiingereza. Haya, tusonge mbele. Mifano kuhusu sehemu.
Kwa sababu tumesema noun kuna watu, kuna vitu, kuna sehemu, mikoa, miji na kadhalika. Kwa mfano Dar es Salaam, Dodoma, a bank, benki, a garden, bustani, garage, gereji, storeroom, store, living room, sebule, school, shule, hall, ukumbi, city, jiji, jiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, bedroom, chumba cha kulala, restaurant, mgahawa, toilet au kwa lugha sanifu tunaita washroom, choo, a stadium, uwanja mkubwa wa mpira. Hizi zote ni noun au nomino mbalimbali zinazoonyesha mahali au sehemu mbalimbali. Sasa tuone wanyama. Wanyama pia wana majina yao. Kwa mfano lion, mnyama maarufu kabisa huyo simba, giraffe, twiga, elephant, tembo, hyena, fisi, monkey, nyani, chimpanzee, sokwe, duck, bata, zebra, pundamilia, buffalo, nyati, a shark, papa, samaki papa huyo, a cow, ng'ombe, a housefly, nzi, mosquito, mbu, butterfly, kipepeo na mifano mingine mingi sana. Mifano ya noun upande wa hisia sasa. Hebu tuone mifano ya noun upande wa hisia. Aha. Tuna hisia ni vitu vile ambavyo huwezi kuvigusa, unavifeel, yani unavisikia, unaweza ukahisi kwa kutumia ubongo wetu, ngozi zetu na kadhalika, au miili yetu kwa ujumla. Kwa mfano thirst, kiu, happiness, furaha. Hizi zote ni noun, ni majina ya hisia mbalimbali. Cold, baridi, heat, joto, disgust, kero, surprise, mshangao, fear, hofu, anger, hasira, hatred, chuki, love, upendo, happiness, furaha, sadness, huzuni, hunger, njaa. Hunger ni tofauti na anger. Anger ni hasira, hunger ni njaa. Tiredness, uchovu na kadhalika. Zipo nyingi, tutajifunza kadiri masomo yetu yanavyoendelea. Nataka nikushirikishe kitu kimoja muhimu sana. Nataka nikufundishe hiki kitu ili kiweze kukusaidia kutofautisha hizi noun. Tuna aina kubwa mbili za noun. Kuna aina kubwa mbili za noun. Zipo nyingine ndogo ndogo tutakuja kuziongelea siku nyingine, lakini hizi kubwa ni msingi sana leo tukazifahamu. Aina hizi mbili za noun zinaitwa proper nouns na common nouns. Sasa nini tofauti kati ya proper noun na common noun? Proper noun ni majina ya vitu, ni nomino zile zile au majina ya vitu au noun ambazo ni maalum. Naposema maalum namaanisha za kipekee, yaani jina hilo hakuna jingine kama hilo, liko la pekee yake. Kwa mfano jina la mtu au jina la mji. Unaposema jina maalum ina maana haijirudii na huwezi kukuta jingine kama hilo. Hizi tunaita proper noun. Noun ni kuu hizi, nomino kuu. Mara zote majina haya huanza na herufi kubwa. Nadhani unafahamu. Kwa mfano jina lako uko wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe. Unaweza kuwa unaitwa Fatuma, Fatuma wako hata milioni 1, lakini hakuna Fatuma mwingine kama wewe. Kwa hiyo unapoandika jina la Fatuma, ndio maana ni vizuri huwa tunaanza na herufi kubwa. Kwa hiyo hizi tunaita proper noun, zinaanza na herufi kubwa hata kama ni katikati ya sentensi, kwa sababu tumezoea unapoandika mwanzo wa sentensi mara nyingi tunaanza na herufi kubwa kwa neno lolote lile, lakini hizi noun ziwe mwanzo wa sentensi, ziwe katikati, ziwe mwisho, lazima zianze na herufi kubwa. Sawa jamani? Haya, tuangalie upande wa common nouns. Common nouns zenyewe ni majina ya vitu vya kawaida, sio vitu special, sio vitu maalum kama vile mnyama au chakula. Mara zote majina haya huanza na herufi ndogo. Majina, labda kama ili jina linakuwa mwanzoni mwa sentensi, nasema majina haya huanza na herufi kubwa yanapoandikwa mwanzoni mwa sentensi Tu, vinginevyo huanza na herufi ndogo. Okay, sawa, nadhani tumeelewana, tuko pamoja hapo. Hebu tukaangalie mifano sasa ya proper nouns na common nouns. Okay. Kwa mfano, majina ya watu, majina ya nchi, majina ya vitu ambavyo viko vya kipekee. Kwa mfano Tanzania. Unaijua Tanzania nyingine kama hii? Hakuna, ni hiyo hiyo. Ndio maana tunaanza na herufi kubwa. Tanzania ni jina la nchi. Nyerere Road, barabara iko moja tu. Hata kama ningetaka kumtaja Mwalimu Nyerere peke yake, lazima nianze na herufi kubwa Nyerere. Morogoro, mkoa wa Morogoro, tunaanza na herufi kubwa, hakuna mwingine kama huo. Francis, lugha zote zinaanza na herufi kubwa. Kwa mfano Kiswahili, Kiingereza na kadhalika. Fatuma, jina la mtu linaanza na herufi kubwa. Kariakoo, mahali, jina la mahali linaanza na herufi kubwa. Hakuna Kariakoo nyingine, tunayo moja tu. Sun, sun tunajua letu moja tu tunalolijua, kwa hiyo sun inaanza na herufi kubwa. Mr. James, jina la mtu tena. Moon, mwezi wetu tunao mmoja tu, unaanza na herufi kubwa. Lake Victoria ama ziwa Victoria, iwe Kiswahili iwe Kiingereza, tunaanza na herufi kubwa. London, ili ni jiji pia linaanza na herufi kubwa. Earth, earth, dunia pia inaanza na herufi kubwa. Tunayo dunia yetu moja tu, hatuna nyingine. Nadhani somo limekaa sawa sawa hapo. Kwa hiyo popote tunapoandika proper noun kwa Kiingereza lazima tuanze na herufi kubwa, na nimesema ni zile noun ambazo zinakuwa ni za kipekee, hakuna kama hizo tena. Hebu tuone common nouns sasa. Common nouns ni noun ambazo tulisema kwamba ni majina ya kawaida, vitu vya kawaida. Kwa mfano hapo tunaondoa watu wote, jina la mtu yoyote lazima lianze na herufi kubwa. Kwa hiyo kwenye common noun hakuna jina la miji, jina la barabara, majina ya mito, maziwa, milima kama Kilimanjaro, yote inaanza na herufi kubwa. Kwa hiyo kwenye hili kundi la common nouns hatuziweki kabisa. Kwa mfano common nouns, ugali, vyakula hivi vinaanza na herufi ndogo. Hizi ni common nouns. Mango, embe hilo, shoe, kiatu, house, gari, maji, water, table, meza, tea, chai, cloth, nguo. Kwa hiyo hii ni mifano ya common nouns. Somo limekuwa zuri sana jamani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Somo letu la leo linaishia hapo. Ninakushukuru kwa kutembelea tena chaneli yangu, ndugu mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakupenda sana. Ninazidi kuandalia masomo mazuri mazuri mpaka ufurahi na uweze. Nilikuambia utaongea Kiingereza tu, nitakuelezea kila hatua kidogo kidogo mpaka tutafika. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika somo hili. Usikose kuangalia somo lijalo, litahusu articles, yani matumizi ya a, an na the. Usikose, ni muhimu sana sana sana. Basi niseme kwa heri, ubarikiwe na uwe na siku njema kabisa. Usikose kurudi tena na tena kuja kujifunza kwenye channel yako pendwa. Ni mimi mwalimu wako Miss Debra. Kwa heri.